Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wangu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba leo katika darsa tutazungumzia kitu kinachoitwa kifuu. Kifuu ni gamba gumu linalotoka katika tunda linaloitwa nazi. Sizungumzii nazi, nazungumzia kifuu ambacho kifuu hiki ndicho kinachohifadhi nazi ama ganda la nazi, kwa sababu nazi ina maganda mawili, na ganda la kwanza na ina ganda la pili ambalo ni kifuu. Kwa hivyo tukizungumzia kuhusu kifuu, kifuu kina faida nyingi sana katika maisha ya mwanadamu. Kabla ya kuzungumzia nazi, basi ama mbali na nazi, nazi utaifuatilia katika mada zilizopita ama zinazokuja. Siwezi jua wewe umeanza kunifuatilia kutokea wapi. Kwa hivyo kuna nazi na kuna kifuu. Kifuu kama kifuu kina kazi nyingi na faida mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Mathalan, faida ya kwanza, kifuu kwa ajili ya matatizo ya maradhi ya ngozi. Una uwezo wa kuchukua kifuu kwa ajili kifuu ukachanganya, ukakisaga kifuu kama kifuu, ima kwa kukiunguza ukachanganya na mafuta ya nazi, ukaweka na mkanda chuma pamoja na mjafari, ukichanganya unakuwa unasugulia kwa mtu mwenye maradhi ya ngozi. Kwa mapenzi yake Manani, maradhi ya ngozi humuondoka mgonjwa wa maradhi ya ngozi. Na kama utaweza ukaipata sabuni itokanayo na kifuu cha nazi au sabuni ya mafuta ya nazi, pia ni mujarabu sana. Lakini kwa sababu tupo kwenye kifuu au mafuta ya nazi na mambo mengine tuyaache. Sehemu ya pili, kifuu hutumika kwa ajili ya kuondosha nuksi. Kifuu kina uwezo wa kutumika kuondoa nuksi katika mwili wa mwanadamu. Kwa maana utachukua kifuu, utakiunguza na kukisaga, utachanganya na machicha ya nazi, alafu utakuwa unasugua mwilini. Lakini hii ni kwa mwanamke tu, na mwanamke huyo ahakikishe hana majini mahaba. Usije kuona majini mahaba ukatumia ukasema hapana, haija nisaidia. Iwe ni maradhi, matatizo ya nuksi na si matatizo ya jini mahaba. Jini mahaba ni habari na kesi nyingine, lakini kama ni nuksi, basi tumia kifuu kuondosha hiyo nuksi. Na nazi itapendeza mwanamke huyo aikune mwenyewe. Hii si kwa mwanaume, hii ni kwa mwanamke tu. Na pia kifuu kwa ajili ya kumvuta mpenzi, kuvuta mapenzi, kumtuliza mpenzi. Kumtuliza mpenzi, kifuu kina uwezo wa kutumika iwapo utachukua vifuu na kisha hivi vifuu neno la Kiswahili kidogo linakuwa gumu. Unachukua kitu kama yai la kuku mweusi, alafu unaandika baadhi ya vitu katika na majina ya wahusika. Basi kwa mapenzi ya Mola kifuu hicho utakichoma, na baada ya kukichoma mambo yatakuwa mujarabu. Kwa nini nimepata kigugumizi cha kuzungumza kwamba unaandika nini? Kwa sababu kuna watu mnaweza mkajaribu kutumia kwa dhulma na si katika ustaarabu, ila nakuelezea tu faida ya kukijua kifuu kina faida gani katika maisha. Jambo la nne, kifuu kina uwezo wa kutumika kwa ajili ya kuzindikia nyumba. Kama nyumba una hakika inasibiwa sana na wachawi, basi una uwezo wa kutumia kifuu, na hasa vitakuwa ni vifuu vitano. Utachimba kona za nyumba na katikati utafukia kwa manuizi na kumwagia mafuta taa. Kifuu na mafuta taa utatumia kwa manuizi ya kuchoma vile vifuu na kufukia. Alafu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hakuna mchawi atakayejaribu kugusa nyumbani kwako. Allahu Akbar. Kifuu kina siri. Lakini pia si hivyo tu, kifuu kwa ajili ya kuangamiza adui, na hili uhakike kwamba ni haki na si dhulma. Lakini kisomo chake kitakuwa ni Ahlul Badr, pamoja na katika Ahlul Badr kufunga kwa Babu Rasul, ambapo hii Babu Rasul husomwa kwa hesabu ya muhusika, na pia kila kifuu kimoja katika vifuu 28 kitasomewa mlango mmoja kwa kufuata idadi ya namba, kwamba kifuu namba 1 herufi zake za abjadia ni namba ni ngapi na namba ngapi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hakikisha vitu vingine vinakuwa ni hatari zaidi, usije ukajaribu tafadhali. Vitu vingine sio vya kujaribu, hii ni hatari. Pia kifuu kwa ajili ya kumvuta mpenzi, kuunganisha maelewano, kuondoa mikosi, hivyo ni kuondoa magomvi, hutumika vifuu. Hapa vitumika vifuu 21, na kila kifuu kitaandikwa ile baduhi baduhi baduhi, ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu ya Kisarayani, tofauti ni kama lilivyo jina Alwadudu, ni jina la Mwenyezi Mungu. Na mwisho kifuu, kama mtu anasingiziwa, ana tabia kuzushiwa maneno, basi una uwezo wa kuzima tabia ya kuzushiwa maneno kwa kutumia kifuu. Unatumiaje? Vitachukuliwa vifuu 41, vitawekwa katika shimo mfano wa jaa, alafu utachomwa moto, kisha utachukua maji ya mvua kunuiza kuua uadui wa maneno yenye kuzushwa kwa mtu, na mtu huyo tatizo hilo litamwondoka, tabia ya kuzushiwa maneno litakuwa limekwisha hapo. Hizo ni faida 7 zitokanazo na kifuu cha nazi. Inshallah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.